Sana hivyo. Nini shida? Kuna tatizo?
Hakuna kaka.
Haya. Umeshatoa vyombo nje, si ndio? Maji umeangalia ndani hapo?
Hakuna.
Haya. Tolea hayo madumu hapo nje hayo mawili hapo na hizo kamba za kufungia maji, si ndio mdogo wangu? Ili nikakuchotee maji nije uoshe hivi vyombo. Sawa? Eh? Kabla hujaanza kuosha vyombo au usijaji, hakikisha basi hata umefagia hapo ndani, mazingira yanakaa sawa. Si unajua? Maisha yetu hapa kijijini, mdogo wangu, natakiwa uvumilie, sawa? Ndio kukomaa huko. Mzee Kobe.
Ah, bwana Odoyo. Karibu bwana, kwa natengeneza tengeneza vikaranga vyangu hapa.
Yaani nimefika hapo kwanza nikasema asubuhi hii ya leo nikupitie tukachote kwanza maji.
Eh. Mimi nishajipanga mapema, nika nakusubiri tu mzee Odoyo.
Mambo ya karanga hayo naona mlishaanika.
Ah, ndo kama hivi ndugu yangu, karanga zipo hizi hapa. Eh, bwana.
Haya bana.
Karanga hizi hapa kama unavyoziona.
Naona hapo zimenyeshewa.
Eh, mambo ya shamba, si unajua? La.
Zimenyeshewa.
Ah, vimvua vinazingua zingua ndugu yangu. Nakimbizana mara umetoa nje, mvua imekuja, umerudisha ndani, yani shida eka eka. Ila ndo hivyo tena tunapata karanga bwana mjambo.
Ndio hali yetu hii.
Eh.
Tutafanyaje? Ndio maisha yetu tumeshazoea.
Sasa wewe mbona mwalimu hujaja nao ndugu yangu? Ndio kuchotea maji nini wewe?
Wewe mdogo wangu si unajua jinsi alivyo mvivu.
Eh. Ah, ile mdogo wangu kipengele.
Hapo nimemwambia nitolee hapo madumu ayaweke hapo nje. Kwa hiyo wakati tunapita hivi tutayapitia, kachote maji tukaangalie.
Ndio? Mbele hiyo. Uhakika.
Alafu kingine tukirudi tukaangalie kibarua sehemu,
Kabisa. Eh, bwana, ni muhimu sana unajua
kwa sababu maisha hapa kijijini tunaendelea sisi kuishi.
kwa vibarua vya kulima, kupalilia, kung'olea karanga za watu.
Naam kabisa, mzee Kobe.
Eh, mzee Odoyo. Ndio maana kupendaga ndugu yangu.
Haya twende.
Eh,
Mwenyewe ndio maana nakubali
hapo hapo. Mzee mwenzangu wewe unanipaka raha.
kijijini hapa lazima tuwe tuna raha.
Uhakika.
Tunakula karanga, maisha yanaendelea kwenda.
Mambo ni mswani. Aya.
Kwani chichi?
Eh bwana wewe.
Twende bana. Twende bana mzee mwenzangu.
Bali chukue madumu bwana. Sasa tukachukue maji baba.
Tuwahi kurudi.
Mapema sana.
Katafute hizo chambi chambi.
Bwana hiyo. Wewe unajua mzee mwenzangu wewe.
Ehe. Haya ni maisha bwana.
Unanipaga raha sana.
Twende. Vipi?
Jambo mdogo.
Sasa
Vipi mdogo wangu?
unasalimiwa huko kweli?
Shikamoo.
Marahaba mdogo wangu, jambo.
Sijambo.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri, sijui nyinyi.
Kwetu safi tu. Siku hizi naona ututembelee nyumbani wewe.
Taenda lini? Huyu ni mvivu huyu.
Ah, mdogo wetu mvivu sana.
Nimemwacha kuanzia asubuhi hapa, vyombo wenyewe bado hapa anatoa toa.
Ba.
Haya.
Bwana wewe. Simba tukachota maji bwana.
Ngoja basi nikakuletee maji.
Ni huku.
Si njia.
Ah, tupitie huku.
Tunapitia kwa huyu mzee nani?
Ah. Tuweze baba.
Hiki kisima cha maji ya kunywa hiki cha ng'ombe, yaani yamechanganyikana hapa.
Ndio hivyo mzee Kobe.
Aisee, kwa kweli mzee huyu, yaani ni shida ndugu yangu.
Tunakubaliana na hii hali, ndio hivyo.
Tutafanyaje sasa? Tutafanyaje?
Kikubwa ni kuiomba tu serikali tusaidie mabomba. Sasa kama hapa ni ng'ombe.
Tuchimbie hata visima. Chimbia hata visima, tunateseka sana. Kwa kweli.
Ndio hivyo.
Kwa kweli tunateseka sana. Hali hii ndugu yangu. Mzee mwenzangu utateseka wewe.
Lakini ndio hivyo hali ya kijiji chetu.
Wewe acha ndugu yangu.
Sasa hapa
Hapo sasa ndo kama hivyo tunashuka tunakanyaga kama ng'ombe. Sisi tunachota hivyo hivyo.
Maisha
yanaenda.
Yaani wewe unanichekesha sana.
Kwa kweli mzee mwenzangu.
Ndio mambo ya kudumbukia hayo.
Mambo ya kwenda kuogelea huku tunakunywa umo umo. Bwana, hii mbona hali hatari. Wengine wenye roho ndogo nakwambia maji machafu. Ila sisi tumezoea tunakunywa hivyo hivyo kama ng'ombe.
Haya ndio maji yetu ya kijijini.
Ndio maji yetu haya ndugu. Tutafanyaje sasa, tunavumilia umo umo.
Lakini mzee mwenzangu, nilisikia kwamba juzi nilikuwa nimefungulia redio hapo nyumbani. Nikasikia mambo ya chanjo.
Ndio.
Sasa mimi sijajua mpaka sasa hivi inakuwaje. Na wewe nasikia ni mjumbe, na wewe ni mjumbe, sio nasikia. Ni mjumbe na kuelewa. Unacheka?
Unajua ndugu yangu wewe unapenda kunimaliza. Na ambapo maana wewe unajua kabisa kweli mimi ni mjumbe. Lakini haya mambo ya chanjo mimi mwenyewe nimesikia sikia. Sijapata taarifa vizuri. Kwa tunasubiria tu kama serikali inakuja na sisi huku sawa. Hebu na mimi ni jazi yangu.
Haya mzee mwenzangu taacha.
Bwana mzee Kobe napata shida sana.
Wewe mzee Kobe.
Hayo machanjo sija na husu nini? Mimi sielewi si ndo. Shida kweli.
Na huyo aliyekupa hilo jina la mzee Kobe alikupatia bora mimi mzazi wangu mzee Odoyo.
Bora wewe mzee Odoyo hana mambo mengi. Basi chota na wewe haraka haraka. Lakini mwanangu chanjo hiyo nasikia inazuia magonjwa bwana. Nasikia malazi watoto nini inazuia.
Hiyo biashara za mambo sijui ya machanjo mimi sitaki kuyasikia kabisa mzee mwenzangu kwa sababu
wewe mbona unakuwa mzee Odoyo mbishi sana? Na mimi ndo mjumbe wako. Sasa wakileta utakataa.
Njoo chota maji hapa. Tutakosana hapa, njoo chota mwenyewe.
Sasa ndugu yangu, kwa hiyo unabishana na serikali. Wameona kuna magonjwa, wameleta hayo machanjo. Sasa wewe mzee Odoyo mbona mbishi sana wewe?
Hizi chanjo zinaanza kuja kwa nini? Ndio zinatuzuru sisi, zinatupa madhara. Wewe unang'ang'ania tu chanjo chanjo. Haya machanjo sijui ya polio, sijui polio, sijui
mapolio wewe, sio polio.
Sasa si unaona. Hapo mimi ndo ninanilia.
Sasa si ndio hivyo wanaondoa pepe punda sijui nini. Wewe nichote amo tu usikasirike bwana. Wewe vipi mzee Odoyo? Wewe machanjo ni muhimu wewe. Japokuwa wanasema yanatoa nini? Yanatoa nini hata chunusi nasikia zinakuwa hamna.
Kwa hiyo hiyo unachomwaje sasa?
Sasa hiyo mwanangu.
Hiyo wewe umeshajua hata hiyo somo yake. Serikali haijatutembelea hata huku vijijini, tupe hata mafundisho hata
hilo nalo umeongea mzee Odoyo vizuri. Serikali inatusahau sana vijijini. Tunasikia tu hayo mambo mjini, huku vijijini hakuna. Hayatokei. Tunaona ona watoto wanakuwa na vitumbo vikubwa vikubwa.
Ndio hicho sasa.
Sasa unaona maradhi hayo. Labda nasi watatukumbuka mzee Odoyo.
Waje watupe somo, watuambie jamani, huku kijijini tumewasahau. Basi matibabu yake ni hivi, ugonjwa yake ni hivi. Kama ni huku ndo nimekanyaga kwenye hii maji yetu hii ya kunywa, tunaenda kunywa.
Huku tunakunywa tunaugua vichocho mzee Odoyo.
Ndio labda ndio magonjwa yanatokea huku. Ng'ombe hapa anakunywa maji na sisi
Wewe ndugu yangu ndio unajua saa ingine unaenda unapata hasira, hata ingine unakuwa muelewa. Unanipa raha wewe. Mzee Odoyo wetu uondoke mtu.
Ende ndugu yangu.
Maji tulishachoka. Tutaendelea kunywa na ng'ombe humu humu. Tunaona na mang'ombe hayo yameshakuja hapa. Yanakuja kunywa mo maji.
Naona sasa hayo mang'ombe.
Kwa kweli serikali tuangalie na sisi visima vya maji safi huku.
Watatuangalia.
Hiki kijiji.
Cha Mcheula huku hatuna maji kabisa we.
Ukiwa kama mjumbe.
Yaani mimi natamani nijihuzulu ujumbe kwa sababu naona kama lawama zinakuwa nyingi. Bwana we, mazito.
Mimi nilikushangaa ulipokuwa unang'ang'ania mjumbe,
Bwana mzee mwenzangu, ya.
mjumbe, mjumbe.
Baba, bwana, haya mateso jamani, naumia. Mazito kishanzi. We bwana we. Ndugu yangu we, utanikuta mbele.
Aya.
Wewe bado tunafanyaje huko bwana wewe?
Twende, twende.
Ngoja kwanza nifungamo humu mwanangu yanaumizamo. Mchezo. Wewe
Ndugu yangu, pokea hii panga, maji hautaweza.
bwana. Yaani mimi nimeiva hapa mzee Kobe, sina hamu. Ndugu yangu.
Sasa
Hapa macha sasa wewe mimi naenda bwana wewe.
mimi story na wewe zimeisha bwana, baadaye.
Ah bwana wewe baadaye bwana mzee mwenzangu.
Haya ndugu yangu.
Bwana.
Haya, baadaye nitakuja kutembelea huko.
Baadaye.
Kwa kweli mwaka huu serikali isipokuja kutusaidia huku maji watuchimbie visima, tutakuwa tunalala na miguu imejikunja ni vitandani hivi kama vile sofomo. Emi. Haya maji haya hapa. Ah.
Samahani kijana. Marahaba, hujambo? Habari za wapi?
Tunaenda nyumbani.
Tunaelekea nyumbani. Mbona uko peku peku?
Mbona uko pekupeku?
Baba hajaninunulia viatu.
Kwa nini hujanunuliwa viatu?
Hana hela.
Ah, hapana bwana, naona wewe kama mtundu labda ndio maana ununuliwi viatu namaliza sana.
Ah ah.
Sasa nilikuwa nataka unisaidie. Mimi nilikuwa nataka niende kwa balozi. Unafahamu kwa balozi wa nyumba kumi?
Ah, eh.
Unafahamu?
Ndio.
Haya basi nataka unipeleke.
Yeah.
Lakini samahani nikupotezea muda wako.
Hamna, nilikuwa naenda kucheza.
Ulikuwa unaenda kucheza
Kwa kina Isaya, marafiki zangu.
kwa marafiki zako eh? Basi ukishanipeleka kule utaenda kwa kina Isaya.
Sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Ah.
Karibuni, karibuni.
Asante.
Karibuni sana.
Asante.
Babu Kobe mgeni huyo hapo.
Huyu mgeni anakuja kwangu. Karibu mgeni.
Asante.
Hapa ndo kwa mzee Kobe. Karibu sana.
Asante, nimekaribia.
Tukae. Najua siku kijijini hatuna viti.
Asante.
Karibu.
Hamna shida, ndo tunapotoka.
Karibu sana.
Mimi naenda.
Kaa tu hata kwenye dumu.
Haya, asante.
Dogo. Umenikuta nilikuwa kutoka.
Ni bahati eh?
Bahati sana nilikuwa kwenda porini huko.
Sawa bwana.
Sasa nikusikilize mgeni.
Nashukuru kukuta.
Karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Neema Komba, ninatoka kituo cha kati cha afya.
Ndio.
Nimekuja kuhamasisha magonjwa ya mlipuko.
Mgonjwa wa mlipuko ndo nini?
Magonjwa ya mlipuko ni maradhi ya watoto wadogo, yanaitwa maradhi ya polio.
Ndo yanayosikiaga sikiaga yanasemwa semwa.
Ndio hayo hayo.
Na bora umekuja, maana kuna mtu mmoja mbishi hapa.
Ndio.
Naomba twende nikupeleke.
Hamna shida.
Sio kuta kaondoka.
Haya.
Yaani Emi, njoo mdogo wangu. Sasa nataka niingie hapo shambani kidogo, hata nikaangalia hata njugu njugu hapo, hata walau tuje hata tuchemshe hapa. Sawa? Maana muda mrefu sasa tumekaa wenyewe leo uji ndio hivyo hujavunjika. Utafanyaje sasa? Au unasemaje? Tule nini? Hapa kijijini tutakula chakula gani? Hebu sema. Miogo au? Ah, haya. Eli, njoo. Nakaa huko ndani, njoo. Tulia hapa kwanza. Mimi nataka nitoke. Na utabaki hapa na dada, si ndio? Utaki? Unataka tuende shamba sasa?
Mzee Odo.
Ah!
Odi odi. Odi sana.
Karibu, karibu.
Nimekuja na mgeni.
Hey.
Bwana.
Karibuni, karibuni sana.
Asante.
Karibu, karibu sana.
Asante. Asante.
Mambo ndo kama hivi yamewaka.
Angalia hapo na nini? Ya. Ah, unataka kwenda kucheza? Eh? Ana wewe, haya nenda.
Anamtoa jembe lako.
Bana, haya kimbia. Akimbie kule kacheze ukanunue na pipi yako. Duka sasa nilipo hapa kijijini, sijui utaenda na nani. Na umeshazoea lakini. Haya baadaye.
Mimi bwana.
Karibu.
Mimi naweza nikakaa hata hapa. Sio mbaya.
Emi.
Bwana mzee Odo.
Njoo, mbona unakaa huko mbali? Wao ni wageni. Chukua na nini kiti. Hilo hicho hilo nini dumu hapo. Hamna dumu hapo.
Kaa hapo. Sasa unakaa nyuma na unaona wageni. Njaa. Hapa natabasamu. Karibuni bana.
Bwana mzee Odo, nimekuja na mgeni kwenye masuala ya leo tulikuwa tunazungumza kisimani. Mambo ya machanjo na afya, mambo ya mapepe punda, mapolio. Amekuja mtaalamu wa afya akafikia kwa mzee Kobe kama unavyojua balozi. Kwa hiyo nampitisha nyumba kwa nyumba natoa elimu. Kwa hiyo msikiliza bwana mzee Odo upate elimu kidogo. Karibu sana mtaalamu wetu.
Asante.
Nawasikiliza.
Kwa majina naitwa Neema Komba, natoka kituo cha afya cha Kati. Nimekuja kuhamasisha kuna maradhi ya mlipuko. Maradhi hayo ni maradhi ya polio, yanawapata watoto wenye kuanzia chini ya umri wa miaka 5. Kuanzia tarehe 15 mwezi ujao, mnatakiwa watoto wapelekwe kwenye chanjo. Chanjo hiyo si chanjo ya sindano, chanjo hiyo ni matone. Ninawaomba wana kitongoji hiki msipuuzie, maana maradhi haya ni maradhi ya hatarishi. Na dalili za maradhi haya ni mtoto anakuwa ananyong'onyea.
Balaa hilo.
Kila unapomshika mtoto anakuwa na nguvu,
Umesikia balaa hilo mzee Odo?
Tulia bana na wewe.
na ukifanya uzembe unapelekea mtoto kuhatarisha maisha. La sivyo, akipata bahati kupata tiba anaweza kawa mlemavu. Hili ni agizo la Wizara ya Afya. Chonde chonde, Mheshimiwa, muwahamasishe katika kitongoji chako wapeleke watoto tarehe hiyo.
Ndio kama hivi, endelee kuwapa elimu. Maana mimi kwa kweli sielewi. Nataka kuelewesha.
Sasa nimewasikia mmebwabwaja bwabwaja bwabwaja, mmeenda mmerudi, mkakata kona mkafika. Yaani unakuja unatuambia pepo punda sijui nini sijui nini, yale magonjwa yale ya wazungu huko ndio mnakuja mnaanza kunitajia mimi hapa, ndio mnakuja kweli kwenye hii nyumba yangu mnaanza kuniambia eti analegea. Hizi hivi vitu vilikuwa kwanza havipo na sisi hatuvielewi. Mimi naomba kwa sasa hivi yani muondoke.
Mzee Odo, unataka mama, sisi wetu kama unavyoona, elimu imekuwa ni ngumu huku kupatikana. Watu hawaelewi. Hebu tunaomba mjitahidi nyie serikali. Mueleweshe haya magonjwa ya ni hatari yetu.
Yaani hapa mimi sielewi kitu chochote. Labda kama mdogo wangu hapo unajua hii mambo ya polio ulivyoenda huko mjini.
Ilibidi kumsikiliza mama
Wewe ulisikiliza wapi?
Sasa kaka, kule kuna mahospitali nyingi sana.
Eh?
Ndio hivyo, maana kule hata uhangaiki.
Kwa hiyo ugonjwa hii iko huko mjini huko na kwenye maredio.
Yapo ndio, lakini ukijihadhari nayo mapema yanaweza yasilete athari yoyote,
Kwa hiyo machanjo hayana shida kabisa, mdogo wangu.
hayana shida kabisa, yaani
Mzee Odo, muelewe mdogo wako amekaa mjini huyu. Anajua.
Jamani, nikwambie. Nampenda huyu mdogo wangu kwa sababu yaani akiongea kitu chochote hapo.
Mimi najua wewe.
Mama sasa niambie. Kwa hiyo kabisa ni serious yani. Ana shida ya machanjo.
hamna shida.
Eh? Haya, mama mdogo ehe. Niambie mgeni sasa. Kwa hiyo tiba yake inakuwaje sasa?
Naam.
Ndio hivyo kujiadhari.
Tiba yake ni rahisi sana. Tunawachukua watoto kuanzia chini ya umri wa miaka 5, hata kama mtoto kazaliwa leo, alipata chanjo jana hospitali, pia na leo pia ukimpeleka si mbaya. Tiba yake si sindano, tiba yake ni matone tu.
Aha. Kumbe ni matone.
Ndio, ni matone tu.
Jua mpaka eti mtu uchomu huku huku.
Basi hapo nimeelewa.
Elewa bwana mzee Odo.
Mzee mwenzangu, kuanzia sasa hivi nimeelewa.
Hapo umenifurahisha. Na ndio nilikuwa nataka.
Tulikuwa tukienda kwenye mambo yetu huko shambani kwenye kuchota maji tunabishana mimi na wewe, sijui kinachoendelea.
Kwa hiyo tukubali watoto waende.
Lakini mshukuru mdogo wangu kwa sababu amekaa mjini.
Tukubali watoto wakapigwe machanjo hapo.
Asante sana.
Tuna mizunguko mingi.
Ndio.
Na wapeleka bado mtaa kwa mtaa.
Ah, kwa hiyo bado mtazunguka tena.
Elimu iendelee kila sehemu.
Mama, asante sana.
Nashukuru sana. Nashukuru mzee Odo.
Shukrani sana, karibu sana. Hapa jisikie ndio nyumbani, sema karanga na yenyewe bado kidogo tutaendelea nani.
Ndio
Sawa, pia
Sijavuna leo.
tumeanza kukuiva bwana.
kuna kitu nimekiona. Umeona eh? Inabidi serikali ije itoe elimu kwa jamii.
Ndio. Na ndio tulikuwa tunaliomba hilo sasa. Sasa watu kama mimi, watu kama mimi.
Maanake inakuwa ngumu kama hivi. Ndio.
Ingekuwa ni mtu mwingine asingekuwa ni huyu, ingekuwa ni vita hapa. Kwa hiyo tunaomba sana mtutembelee, mwe mnatutembelea kwa wale wengine ambao wajui kama mimi ambao nilikuwa sijui.
Kuna Sawa.
Tunakuwa tunawashukuru hivyo hivyo.
Na mimi nawashukuruni sana.
Aya, asante sana, karibu.
Asante sana. Haya, asante.
Bwana wewe mzee Odo baadaye. Kwa nimtembeze mtaalamu wa afya.
Aya, asante.
Yeah.
Shukrani sana.
Haya baadaye bwana.
Ndugu wangu.